Wale wanaume hawakuwa polisi wa kawaida. Walikuwa maafisa wa upelelezi wa barabarani. Mmoja wao alizungumza kwa sauti ya kazi, si ya hasira. Kuna ushahidi mpya umejitokeza kuhusu ajali ya miaka 7 iliyopita. Tunahitaji kumhoji Imran upya. Nilihisi miguu ikilegea. Imran alisimama nyuma yangu kimya. Hakukimbia. Hakubisha. Alisema tu, nimechoka kukimbia vitu vilivyotokea. Rehema alishika meza kujizuia, lakini alinyamaza. Kwa mara ya kwanza, Imran alionekana kama mtu aliyekubali kukutana na kivuli chake uso kwa uso. Baadaye siku hiyo kituo cha polisi, ukweli ulianza kufunguka pole pole. Dereva wa lori aliyekuwa mbele yao siku ya ajali alikuwa amepatikana. Miaka yote alidhani hakuhusika, lakini dashcam ya zamani kutoka kampuni ya usafirishaji ilikuwa imehifadhiwa bila mtu kujua. Na kwenye video ile, lori lilionekana kubadili njia ghafla bila ishara. Gari la Imran lilijaribu kulikwepa, ndipo likapinduka. Chumba kilikaa kimya. Imran aliketi pale, mikono kichwani. Kwa miaka 7 alijilaumu kwa kitu ambacho hakuwa peke yake alisababisha. Ndiyo, alikuwa amekunywa kidogo. Ndiyo, angeweza kuwa makini zaidi. Lakini hakuwa muuaji kama alivyohukumu nafsi yake. Machozi yalimtoka, siyo ya maumivu tu. Ilikuwa ile hisia ngumu ya mtu anayegundua amejifunga minyororo bila kujua mlango ulikuwa wazi kidogo. Tulipotoka pale, Imran hakuonekana mwepesi ghafla. Alionekana mtupu, kama mtu aliyeishi miaka mingi akiamini yeye ni giza, halafu ghafla anaambiwa kulikuwa na mwanga pia. Sijui kuishi bila hatia, alisema taratibu. Rehema alimjibu kwa sauti tulivu. Basi anza kujifunza, hatua moja tu kwa siku. Nilimwangalia dada yangu kwa heshima mpya. Sasa nilielewa kwa nini alimpenda kwa muda mrefu. Jioni hiyo, Liana akakuja. Hakukuwa na drama, hakukuwa na wivu, kulikuwa na ukweli mezani kati yetu sote. Nilikujua ulikuwa unajiadhibu kupita kiasi, lakini hata ukweli mpya hauondoi ukweli kwamba bado unahitaji msaada. Imran alikubali kwenda kwa mshauri wa kisaikolojia. Kwa mara ya kwanza, hakusema nitajaribu. Alisema nitaenda. Na hiyo ilikuwa hatua kubwa kuliko maneno yote ya mapenzi aliyowahi kuniambia. Usiku ulipofika, nilikaa peke yangu nje nikitazama anga. Nilitambua kitu kilichoniumiza kimya kimya. Nilimpenda Imran kwenye giza lake, lakini sasa anapoelekea kwenye mwanga, sikuwa na uhakika kama bado kutakuwa na nafasi yangu. Kwa sababu wakati mwingine watu hukutana kwenye majeraha, lakini wanapona kwenye njia tofauti. Na bala sijamaliza wazo hilo, Rehema alikuja kukaa pembeni yangu. Baada ya ukimya mrefu, aliniuliza swali ambalo lilinigusa mpaka moyoni. Ukipewa nafasi ya kurudisha nyuma muda, bado ungemchagua? Sikuweza kujibu mara moja, kwa sababu kwa mara ya kwanza sikujua kama nilikuwa napigania mapenzi au nilikuwa naogopa kukubali kosa langu.